Wako nini? Uliza na ujibiwe ni TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami rusulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala ali wa ashabi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Wapendwa watazamaji wa Africa TV Swahili, karibuni sasa moja kwa moja katika kipindi cha pili cha kupokea majibu ya maswali yenu ambayo tumetoka kukusanya katika muda mchache tu uliopita. Lakini kabla hapo kuna swali moja tulikuwa la kiporo katika wiki iliyopita. Kuna ndugu yetu mmoja aliuliza kuhusiana na wakati wa kusujudu, mtu amevaa kofia kama hii yangu, au kama ni mwanamke amevaa amefunga mtandio wake. Sasa wakati wa kwenda kusujudu inakuwaje? Je, anatakiwa afungue paji la uso ili aweze kusujudu moja kwa moja au hapana? Hakuna nasi, hakuna dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya moja kwa moja ambayo inawajibisha kufungua paji la uso ili kwenda kusujudu chini. Ila zimekuja tu kauli za ulama, takriban kauli ya jamhur, Imam Maliki, Abu Hanifa na Imam Ahmad bin Hanbali, wao wamepita kana kwamba hakuna wajibu wa kufunua paji la uso. Lakini Imam Shafi rahimahullah yeye ndio akasema ni wajibu kufungua paji la uso, lakini hamna dalili moja kwa moja. Na baadhi ya watu huwa wanastadili kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimeamrishwa, umirtu an asjuda ala sab'a a'dha, kwamba nimeamrishwa kusujudu juu ya viungo saba. Mtume sasa akaashiria paji la uso na pua, kisha viganja vya mkono 3 4, magoti mawili 5 6, na ncha za vidole vya miguu wa kulia na kushoto 6 na 7. Kwa hiyo jawabu likaja ni kwamba hapana, kwa sababu wakati mwingine inawezekana mtu kavaa gloves, kuna wakati mwingine mtu kawaida tumevaa kanzu au umevaa suruale au wanawake wamevaa mabaibu yao na mtu mwingine kavaa mpaka soksi. Je, mbona bado viungo hivyo vingine vyote viko ndani ya nguo lakini havijaamrishwa kuwa wazi? Kwa hiyo moja kwa moja utaona ni kwamba hata kama ni paji la uso litakuwa limezuiwa na kitu katika kwenda kusujudu, halina mashaka wala hakuna makatazo yote biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ila pengine itakapokuwa pengine ni kilemba kikubwa ambacho kimejaa hapa mbele sana, ambacho hata ukisujudu unashindwa pua kugusa chini kwa sababu ya ukubwa wake, hii ndio inakera na inachukiza. Lakini moja kwa moja kwamba lazima hiyo paji la uso liwe wazi, hakuna amri wala moja kwa moja. Inapendekezwa tu. Imam Shafi akasema basi inapendeza tu kwamba mtu aache paji la uso wake wazi. Naam, ndugu yetu Rashid wa kule Kilwa alikuwa anataka kujua, je, yafaa kumwombea mzazi dua hali ya kuwa ni kafir? Kama itakuwa mzazi bado yupo hai, inajuzu, ni vizuri kabisa, tena ni muhimu kabisa, ni lazima. Maana ujitengee muda kabisa kumwombea mzazi wako Allah amuongoze. Wewe umeshasilimu, Allah amekujalia umeijua haki, umeacha kuabudia miungu wengine kinyume cha Allah, masanamu na vitu vya namna hii, na kufanya ibada ambazo hazikuthibiti katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ni pamoja na kwamba pengine alikuwa katika dini nyingine ambazo si katika Uislamu, kwa mafundisho yao yote ni yako kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hali kadhalika anatakiwa watu wote wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sasa. Sababu hizo ni ishara zimekuja kutoka kwa Musa, kutoka kwa Isa kwamba atakuja nabii mwingine baada yangu mimi, kama Nabii Isa anavyosema katika Injili huko, na atafundisha yote kwa yote, atanena katika lugha moja. Haya mambo yapo, kumbe yako wazi kabisa, na ametajwa katika baadhi ya maandiko kwamba katika Injili ya Barnaba ametajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake. Na kweli Mtume Muhammad amefundisha yote kwa yote. Mtume ametufundisha mpaka kukata kucha, kuchana nywele, ametufundisha mpaka kuingia chooni, mpaka kukutana na wake zetu, achilia mbali ibada kubwa za hija, za zaka na vitu kama hivyo vyote, mashallah amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Biashara, uvuvi, mambo ya anga, yote amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini utakuta katika wenzetu hawa ambao wanadai pengine wanafuata Nabii Isa, mambo mengi hawana mafundisho yake. Na tutaleta Mtume Nabii Isa akasema watu watanena katika lugha moja, yani dini itakayokuja, nabii atakayekuja atanena katika lugha moja. Ni kweli kabisa, sababu sisi tunanena lugha moja tunapoitana katika sala, watu wa Japani, watu wa China, watu wa Marekani, watu wa Ufaransa, watu wa wapi, South Africa, Afrika yote, Waislamu dunia nzima tunaitana kwa lugha moja, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unaona? Alafu tukiswali tunasoma suratul Fatiha, tunarukuu Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, mpaka tunatoa salamu kwa lugha hii moja. Hata kama ni dua, tukiomba dua tunaomba dua katika lugha moja. Walhamdulillah, Kwa hiyo ni Uislamu. Kwa hiyo mzazi ambaye bado yumo katika ukafiri huyo na yuko hai, ni vizuri umuombe dua na umwelimishe taratibu kuweza kuijua dini hii ya haki na ukweli wa Uislamu. Lakini kama akishafariki, basi haifai tena kumwombea dua, kwa sababu itakuwa umethibitikiwa kwamba ameondoka katika dunia hii alikuwa ni kafiri. Kwa hiyo haifai tena kumwombea dua kwa sababu haitomsaidia kitu, na ndivyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wazazi wake na hasa baba yake alikufa katika ukafiri kwa mujibu wa hadithi ilivyokuja, na akawa amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtakie msamaha baba yake, Allah subhanahu wa ta'ala akamkatalia. Na Nabiullah Ibrahim kuviangalia katika Qur'ani kisa kile, baba yake alikufa katika ukafiri. Kwa hiyo alipotabayanikiwa kwamba yeye amekufa katika ukafiri hakumwombea tena dua. Ndugu yetu Yusuf wa Tanga, yeye alikuwa anataka kujua kama mtu ukiwa ndani ya swala, tumefundishwa katika sunna mtu anapopiga chafya aseme alhamdulillah, na aliye jirani yake au ndugu yake Muislamu amtakiwa mpe haki yake kwa kumwambia yarhamukallah, na yeye vile vile aliombewa dua baada ya kuwa amepiga chafya aseme yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Sasa nauliza, je, mtu ukiwa ndani ya swala alafu ukasema alhamdulillah, na ndio inajuzu, maana yake inajuzu kupiga chafya ukiwa ndani ya swala kusema alhamdulillah, sababu ni jumla ya maneno yaliyomo katika ibada ya swala. Lakini ukishasema alhamdulillah usitarajie wakati mwingine mtu na aliye pembeni yako haifai, aliye pembeni yako ambaye ni ndugu yako, na ni haki yako kupewa kuambiwa yarhamukallah, kama ilivyokuja katika hiyo hadithi, haqqul muslimu ala almuslimu sita, yani haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzie zipo sita. Mojawapo idha atasa fahamida Allah fashammitu, kwa maana akipiga chafya akisema alhamdulillah mwambie yarhamukallah. Sasa ukiwa ndani ya swala ni tofauti, kwa sababu ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja baada ya darasani kwa Mtume amefundisha hivyo, akiwa ndani ya sala akapiga chafya, akawa anasema alhamdulillah mara ya kwanza, mara ya pili alhamdulillah, anatarajia wenzie ndugu zake waumini Waislamu wenzie watamwambia rahamukallah, naye awambie ahadikumullahu yuslihu balakum. Hawakumwambia, bali wakawa wanamminya katika mapaja yake, kana wanamnyamazisha, kama waambie nyamaza. Sasa akashangaa. Sasa baada ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nani alikuwa anasema alhamdulillah ndani ya sala? Akasema ana ya Rasulullah. Sio umetufundisha kwamba tukipiga chafya tuseme alhamdulillah, mbona mimi nasema alhamdulillah wenzangu waniambia yarhamukallah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwa upole kabisa, inna salatana hadhihi la tuslihu kalamu nas, hakika sala yetu sisi hii haifai maneno ya watu. Kwa hiyo hii kupiga sema alhamdulillah ni jumla ya mambo ya dua, lakini kusema yarhamukallah, yahdikumullah, yuslihu balakum, haya Mtume ameyachukulia kama ni maneno ya nje ya sala, na ni kweli kwa sababu hayamo ndani ya swala moja kwa moja, bali hivi ni mafundisho ya nje ya swala. Kwa hiyo ukiwa ndani ya swala unaweza tukasema alhamdulillah, lakini kwa polepole, lakini aliyo nje ambaye pengine aliye pembeni yako asikwambie rahamukallah, atakuingizia katika maneno ambayo yanaweza kubatilisha sala yako. Kwa hiyo haifai kwa mtu aliye ndani ya sala ukamwambia yahdikumullah yuslihu balakum, na yeye ukamrejeshea la, inakuwa inabatilisha sala. Kwa hiyo inabidi tu kama wewe mwenyewe utajisemea alhamdulillah, lakini utakapoambiwa pengine na mtu akikusikia umesema alhamdulillah akakwambia rahamukallah, usimuitikie. Alikuwa anauliza vile ndugu yetu Yusuf wa kule Tanga kwamba anasikia kuna hakika baada ya mtoto akishafariki, hii vipi ikoje kisheria? Haya ndio mambo ambayo tuliojisahaulisha, yani maana ni katika sunna ambazo watu wameziua. Sasa tujitahidi kuzifufua sisi kama ahlus sunna wal jamaa, kwa maana sisi umma wa Muhammad tunaofuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kulingana na kitabu cha Allah na Qur'ani, kitabu Qur'ani al-Karim na sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walivyoishi katika umma huu. Waliishi katika mazingira haya kwamba hakika ni jambo la sheria na anafanyiwa mtoto akiwa hai, sio baada ya kusubiri mpaka akishafariki na mtoto anafanyiwa hakika. Naona vitu vya namna ni kweli katika jamii imezoea vitu vya namna hii, na watu wakasahau jambo hili la hakika ambayo ni jambo la kumshukuru Allah, ni furaha, ni ibada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupatikana mtoto. Kwa hiyo watu wengi sisi tumezoea kuiga mambo ambayo si yetu sisi ya Waislamu. Watu wanafanya birthday, kwa maana akipatikana mtoto wana siku siku basi baada ya kumaliza mwaka mmoja wanamvalisha nguo za ajabu na makeki si na nini, na hata siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wengine wametengeneza keki wakisherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Haya sio yetu sisi, ya kwetu ni hakika, ndio hii, na anafanyiwa mtoto siku ya saba bado yupo hai, sio baada ya kuwa amefariki. Atachinjiwa mbuzi wawili kama na mtoto wa kiume, mbuzi mmoja kama mtoto wa kike. Chakula kinapikwa ukiwa na uwezo wako, kama tunavyosema siku zote kwamba kama una furaha, kama una uwezo, Basi unachukua ile nyama unaitengenezea na biriani na kuku, ukanunua vinywaji, watu wakala wakala wakanywa, masha Allah. Lakini ikiwa huna uwezo, hali yako ni tahfifu, inatosha kabisa ile nyama tu ukaipika watu wakala, na inatosha. Wengine akasema hata inawezekana ukagawa tu ile nyama baada ya kuwa umechinja, ukagawa mafungo, ukagawa majirani, ukagaia ndugu wako waliopo karibu. Walhamdulillah, watu mafakiri na maskini wakagaia gaia nyama, inatosha kabisa kwa umetoa sadaka. Kwa hiyo ndio ibada sisi tunataka kuifanya. Na vile vile ukiangalia ibada yenyewe kama alivyofundisha Mtume ni economy katika Uislamu, ni uchumi. Kwa maana sisi hatutarajii tena ikifika mwakani tunafanya tena hakika nyingine, au mwaka unaofuata, mwaka wa 7 wa 8. Lakini haya mambo ya kuiga, matokeo yake unakuta familia moja, baba mmoja na mama na mama na watoto wengine pengine watatu tu. Basi utakuta mara mtoto amekuwa ameingia katika birthday kwa sababu mwezi huu ndio alizaliwa. Mwaka unaofuata anakuwa baba, mara nyingine inafuata unakuta mtoto wa pili, mara inafuata unamkuta mama. Kwa hiyo unakuta katika nyumba watu kwa kuiga mambo ambayo sio yetu, keki zinatafutwa, vinywaji vinatengenezwa, vinaletwa, watu wanafunga mpaka mabarabarani maspika, wanatupigia makelele mitaani wakifanya mambo ya birthday. Haya hayamo katika Uislamu, ni kuiga watu ambao sio Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote atakayejifananisha na watu fulani basi atakuwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo wewe utakuwa pamoja na hao makafiri au watu ambao sio Waislamu. Waliyadhi billah, Allah tunusuru na turejeshe katika manhaji hii, tuwafanyie watoto wetu hakika baada tu ya kuzaliwa siku ya 7 baada ya kuwa amezaliwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakika baada ya kufa kwa mtoto ni vitu ambavyo havijathibiti. Kwa hiyo mtu anasubiri mpaka mtoto afariki? La, akiwa bado hai. Kama ilikuwa ni bahati mbaya tu amefariki na wewe ulikuwa unafanya maandalizi pengine siku ya 3, siku ya 4, siku ya 5 mtoto amefariki. Wapo baadhi ya ulama wamesema unaweza kumfanyia, wengine akasema haina tena haja kwa sababu ameondoka duniani akiwa bado hajafikia ule muda wa kufanyiwa hakika. Au ulikuwa hujui katika sheria hizi, basi ulikuwa na watoto tayari wapo au wengine washafariki, unaweza ukawafanyia kwa sababu ni mimbabi sadaqat, unatoa sadaka kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amekupatia mtoto wako, alhamdulillah. Naam. Ndugu yetu Faiza wa Zanzibar, Ukti Faiza wa Zanzibar alikuwa anataka kujua kama mtu ameachwa, manake amekaa tohara ya kwanza akakaa tohara ya pili, sasa ile tohara ya tatu kama nilivyomuelewa swali lake vizuri, maana kabla hajakoga mumewe akamrejea, kama nimekurejea mke wangu basi tumalize mambo yetu na nini, hajakoga, hiyo ni bado ni mke wako sahihi, yani ni wewe ni mke wa huyo mume sahihi. Lakini hata kama tohara imemalizika lakini hujakoga tu, maana hujachukua maji, hujaenda bafuni kwa ajili ya bismillah kwamba unajimwagia maji unajitoharisha, hujaanza, bado wewe ulikuwa ni mke wa huyu mume ambaye ulikuwa umemkalia eda. Lakini ukishakoga tena umetoka bafuni, basi wewe tena sio mke wake, inabidi kama akikutaka uridhie wewe mwenyewe kwamba ni urudi na kwa mahari mpya, na huyo tena anakuwa ni ajnabia, maana yake hafai hata kuingia tena ndani, maana yake ni kuondoka tu, ukakae usubirie kwenu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama utamtaka au yeye mwenyewe atakutaka au atatokea mtu mwingine akakuoa kabla yake yeye, basi tena ndo ameshakukosa. Lakini ni maana yake ukiwa ni tohara zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi ukiwa kabla hujakoga na bado hujamaliza ile, hujaenda kukoga, basi wewe bado ni mke wa yule mume ambaye umo katika eda yake. Naam, ndugu yetu Abdul Salmani wa Kagera alikuwa anataka kujua kwamba kuna ujenzi wa Al-Kaaba alafu ndani kuna chumba kama kimejengewa kingine hakijajengewa. Kwa kweli swali lake hilo sijalielewa au si, hakuna kitu kama hicho kwamba Al-Kaaba mle ndani imekaa tu kama msikiti tunavyojua msikiti, na hakuna kwamba kuna kibla au kuna nini kama misikiti yetu ilivyo. Ni kama tu ni nyumba ndani basi, na kuna ukuta zile nne kama kawaida, na kuna mabusati yamewekwa chini kama kawaida, kama ndani ni msikiti. Ulikuwa ni msikiti mwanzoni, na walikuwa ni msikiti alijenga Nabii Ibrahim kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo tena alikuwa ni mdogo, basi ikawa akaashiriwa Mtume kwamba hii ni mwelekeo, huu ni mwelekeo wako. Kwa hiyo sasa hivi watu hawaswalii mle ndani, wanaswalia kwa nje kwa kuielekea Al-Kaaba. Kwa hiyo kama ilivyo ni square, maana kuna watu wanafanya duara kwa nje na imamu anakaa kwa nje alafu anaelekea kwenye Al-Kaaba. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa mpaka mbele yake kule, lakini wanaelekea Al-Kaaba. Kama mnaangalia kwa vizuri katika television mtaona picha ya namna hiyo inayoonekana katika jambo hilo. Lakini mle ndani kwamba kuna chumba kimejengwa, sijui kingine hakijajengwa, hilo mimi sijaliona na wala halipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu Litanda wa Dar es Salaam, yeye anakuwa anataka kuuliza kwamba je, kama kuna mtoto yatima ambaye si Muislam, je, yafaa kumsaidia? Naam, insania, haya mambo ya kibinadamu, haya mambo lazima tuyazingatie hayo. Mtoto akiwa bado ni mtoto na ni bado yumo katika maangalizi ya watu wote, maana yake ihsani, kuwatendea wema, hata kama atakuwa sio Muislamu tunawatendea wema. Mtu mlemavu sio Muislamu, mtendee wema biidhnillah, ule wema wetu, na ndio wengi katika Uislamu wanaingia katika Uislamu kutokana na husnul khuluq ya Waislamu.
Watu wengine wanaingia katika Uislamu wanasema bwana, mimi nimependa sana ukarimu wa Uislamu. Mwezi wa Ramadhani watu wanavyokaribishwa, watu wanavyokula, ile heshima anayoonyesha mtu hata kwenye mabasi kwa mfano, umekaa unamwona mtu amekuja amebeba mwanamke hata kama si Muislamu, umemwona amekuja, au mwanamume amebeba mtoto mdogo, au mtu ni mlemavu, babu, unanyanyuka. Basi ukionekana umenyanyuka, pengine umevaa kanzu, mashallah, na kanzu kama hivi zinaathiri na ni vitu vizuri, na ndio mafundisho ambayo tunatakiwa tuyachukue. Kwa hiyo kuwasaidia watu hata kama si Waislamu, mradi wako katika uhai wa kidunia, katika misingi ya kuwajenga na kujenga ile imani kwamba Uislamu ni dini ya mapenzi, ni jambo la kheri. Kwa hiyo kama kuna mtoto ambaye si Muislamu na ni yatima tena, basi ni vizuri ukamchukua hata ukamlea nyumbani kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ikiwezekana hata baada ya muda, kama inawezekana, ukamuingiza katika Uislamu kama itaruhusiwa, kama hakuna mtu anayekushawishi vingine, basi ni vizuri ukamuingiza katika Uislamu kwa sababu ndio dini ya Allah tabaraka wa taala. Naam, ndugu yetu Mama Maisara wa Tabora anauliza, kwa mfano mimi ni mama wa nyumbani, mashallah, nimeolewa, alafu mume wangu akawa ananiachia hela ya matumizi kununua vyakula labda na nini, lakini ikawa imebaki. Sasa ile chache sikumrejeshia mume wangu, nikawa naiweka, alafu baadaye nikanunua vitu vyangu binafsi au vitu kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani. Je, ninapata dhambi? Cha msingi ni masala kwanza ya kumsoma mume wako. Usije kuwa unamkandamiza, anaacha fedha ya kutosha, alafu wewe unabania sana kiasi ambacho chakula kingine kinakuwa kidogo, au baadhi ya vitu vinakosekana ambao muhimu yeye anapendelea. Kuna mtu mwingine pengine anapenda nini chandano nyingi vyakula katika mboga, wewe na kuna bamia au kuna nini, yani vitu mbalimbali, anataka samaki labda anapenda nini, alafu wewe ukabania sana, maisha yako utatengeneza tu maharage na nini, haitopendeza, utakuwa unamkosea mume wako. Chukua kiasi fulani, mashallah, kama hivyo pengine yeye mwenyewe anaridhika na chakula hicho, anajua hichi mashallah kimetengenezwa na mke wangu na ni kiwango ambacho nimemwachia pesa hii, walhamdulillah. Lakini lengo lako na nia yako nzuri, manake niweke sehemu ya pesa hii, alafu baadaye nimfanyie surprise, manake nimshangaze mume wangu kwamba labda hii pesa bwana tumepata, nataka sasa tukanunue busati, nataka sasa tukanunue mapazia labda, au nataka tukanunue nguo. Hii nguo nimechanga hii pesa, Idi imefika hii, unaona mume wangu pesa yako ni kidogo, tuongezee na hii. Umepata wapi? Ni hii ambayo ulikuwa unanipa siku zote na bana kidogo kidogo, leo tutaweza kupata hata kununulia nguo. Mashallah. Huyu ni mwanamke mwenye akili, mwerevu na mwenye mapenzi mazuri na mume wake na familia yake. Lakini usifanye mambo kwa siri. Kwa mfano ukawa sasa unatoa tena hiyo unawapa pengine ndugu zako bila yeye kumwambia, au unanunua, unafanya vitu vingine ambavyo yeye havitomfaidi na yeye. La, ni vitu kwa sababu nyinyi yote ni kitu kimoja. Kwa hiyo ni vizuri ufanye yale ambayo yanaweza kuleta umoja na mapenzi zaidi kwako wewe na kwa familia yako kwa ujumla. Lakini kama ni kuwagaia ndugu, upate idhini ya nani? Yake mume wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mume wangu na mdogo wetu ana shida, kwa hiyo nimepata shilingi 100,000 hii, naomba na yeye nimsaidie katika maisha yake. Sawa mke wangu, ni katika ile pesa unanipaga, lakini kila siku nimebana bana, kwa hiyo naomba nimpatie na yeye kidogo. Sawa, mpe mke wangu. Basi ni vizuri, kwa sababu ukimpa idhini anafurahi mume wako na anajua mke wangu ananiheshimu na ananipenda, kwa hiyo ananisaidia katika yale ambayo mimi nataka, yananifurahisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukifanya kinyume cha hivyo utakuwa na muudhi na kweli utapata dhambi, kwa sababu lazima uwe mkweli na uwe muwazi na wala usimfiche kama hakuna sababu ya kumficha. Naam, ndugu yetu Jafar wa Tanga, yeye alikuwa anataka kujua kuhusiana na picha au moving au hizi photography. Kuna khilafu kubwa katika baadhi ya wanachuoni kuhusiana na jambo hili, lakini usahihi ni kwamba hizi picha za moving, kwa mfano kwenye television inayoonekana au tunazoweka katika simu zetu tunazoziona, hizi wamesema wengine ni haram, wengine wakasema si haram. Wale wanasema ni haram kwa sababu zinatengeneza zina picha ya mtu. Wale ambao wanasema sio haram ni kwa sababu sio mujassam, yani maana yake hazina kiwiliwili, huwezi zikawa pale alafu zikaonekana. Ni tofauti na picha kwa mfano sanamu. Kama sanamu limechongwa la punda, la mtu, la nani, lile lina kiwiliwili, na ndilo ambalo ni mbaya, ni haramu moja kwa moja. Picha zote za kuchonga hizi, mengine watu wanaweka katika majumba yao, sijui la vingine wanaweka katika mageti yao, wengine wanaweka katika nini. Haya yote ndiyo haram, mapicha ya masanamu. Lakini picha kama kwenye television, wanachuoni wakawa wamehitilafiana katika swala, hawakuhitilafiana itakapokuwa ile picha ni picha za haramu. Kwa mfano itakuwa ni michezo, wanawake wapo uchi pengine, au hata wanaume wengine wako uchi, alafu wanaangalia watu watoto, au maadili yake yanakuwa sio mazuri, hakuna mafundisho sehemu yanayopatikana. Hii yote wanasema ni haramu.
Hakuna khilafu katika hilo. Lakini ikiwa ni katika masala ya elimu, kufundisha kama hivi tunavyoonana hivi sasa hapo mnavyoniona, ni kwamba tumo katika hiyo picha namna hiyo. Lakini je, ni haramu? Akasema si haina haramu, kwa sababu inafundisha elimu na kuweza kufika sehemu mbali kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama vile vile hizi photography ambazo ni kwa ajili ya picha, wengine wanaweka katika maalbum, hizo wakasema zote ni haramu, ila maana yake kuna watu wengine wametengeneza maalbum, wamekwenda sijui kwenye maporomoko ya maji, wengine wamepanda mlima, wengine sijui wameenda mbuga za wanyama. Kwa hiyo watu wamepiga mapicha, halafu wametengeneza albamu, wameziweka zile picha ndani, anafungua mtu anaangalia mapicha yake yalivyokuwa katika hizo siku za nyuma. Hizi zote ni haramu, la yajuz, illa Allahumma illa, wakasema wanachuoni passport size. Passport size ambazo ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya hizi passport zetu za kusafiria au nyaraka za mashuleni, vyeti vya nini sijui vya kumaliza masomo na nini. Basi zile passport size zinazotumwa zile, wakasema si haramu kwa sababu huwezi ukasafiri kwa mfano bila ya pasipoti na bila ya picha yako kuwepo pale, kwa sababu sasa inakuwa mimbabi dharura. Kwa hiyo wakasema ni katika mlango wa dharura, wala hakuna uharamu. Na vitu vingine kwa mfano hata kwa wakati mwingine kuna haya watu wanataka kuona kwa mfano mtu ametoa pesa yake yuko nchi za Arabuni pengine anataka kuona pengine watoto mayatima wamepewa misaada kweli ni hawa na wamegaiwa misaada ile na wamechukua na wamevaa zile nguo pengine, au vyakula wamegaiwa, wanapika wanakula, vingine wamechukua, wanataka waone. Kwa hiyo picha kama hizi ni kwa ajili ya kuwathibitishia wale ambao wametoa zile misaada yao. Hii nayo wakasema wakati mwingine haina uharamu, isipokuwa tu yule ambaye ndio amejitolea hichi kitu, akishathibitishiwa anatakiwa zile picha zichome moto, au kama ni video zile aziunguze, kwa sababu alhamdulillah ameshathibitishiwa. Kwa sababu kuna misikiti inajengwa, kuna madrasa zinajengwa, kwa hiyo wanataka waone, kwa hiyo wanataka waone. Kwa hiyo kama itachukuliwa picha za namna hiyo na watu wameingia msikitini na wanaswali, fabia neema. Lakini kama wanavyosema, baada ya kwa yule mtu ambaye amefanya msaada huo anatakiwa ziteketeze moto, wala asiwe na kumbukumbu tena ya vitu vya namna hiyo, kwa sababu tayari amekwisha thibitishiwa. Naam. Ndugu yetu Husseini wa Jida kule anasema Bibi Hawa, je, jina lake hili lipo ndani ya Qur'ani na limetajwa wapi? Kwa hakika katika Qur'ani nzima hakutajwa Mama Hawa kwa jina hilo la Hawa, walhamdulillah, wallahu aalam, siri yake nini mwenyewe anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jina hili wallahu aalam, sikumbuki katika hadithi, labda kama limekuja katika hadithi, lakini itakuwa inshallah linaweza kuwa limetajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au katika vitabu vilivyotangulia Torati, Zaburi na Injili. Na wale ni waliotajwa katika Torati na Zaburi ni hawa hawa, ni mama Hawa na mama na Adamu alayhi salam, na kama wametajwa kwa jina hilo basi tunapata athari katika kutoka huko. Lakini katika kweli kabisa katika Qur'ani halijatajwa jina hilo, na kutokutajwa jina hilo sio kwamba hakuwepo, lakini zimeashiriwa sehemu mbalimbali kwamba baba yetu Adamu alayhi salam akaambiwa aishi na mama yetu Hawa, lakini kama mke wake, lakini hakutajwa kwa jina hilo la moja kwa moja. Na wala Qur'ani hailazimishwi kutajwa kwa vitu ambavyo sio kitabu cha historia kiasi ambacho kila kitu kitajwe, la. Kwa hiyo vimeashiriwa tu na vimetajwa sehemu nyingine, na wala hakuna kwamba ni yeyote, akiwa ni Hawa, akiwa ni ilikuwa ni anaitwa Khadija, akiwa alikuwa anaitwa nani, tujue ni mama yetu alikuwepo, fabia hawa neema, alhamdulillah, na alikuwa ndo mke wa Adamu alayhi salam, na ndio sababu ya kupatikana hata na sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na jina hilo, kutokuwa na jina hilo haitupunguzii sisi katika imani yetu, bado tunakuwa ni yule tumezaliwa kutoka kwa baba na mama ambao tumekuja kupatikana sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu yetu Salma Salim wa kule Singida, yeye alikuwa anauliza amekaa na jirani ambaye anafungulia miziki kwa sauti au anafungua redio yake kwa sauti ya nguvu sana, na nyimbo mingine zinaimbwa mpaka yeye anazisikia. Je, yeye anapata dhambi? Kwa hakika ni kutokuelewa kwa baadhi ya watu, na hasa itakapokuwa ni jirani ni Muislamu anafanya kitu kama hichi, anapata dhambi kubwa, kwa sababu miongoni mwa maamri ambazo Jibrilu alayhi salam hakuwa anaacha kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsisitiza ni kuhusiana na jirani. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Kwa maana Jibrili hakuwa anaacha mara kwa mara anapokuja ananiuliza, vipi jirani yako, mnaishi vizuri, mnaelewana, mnasaidiana? Namwambia alhamdulillah, tuko pamoja, tunasaidiana, tunashirikiana, alhamdulillah, tunapendana. Anasema alhamdulillah, mpaka nikadhani mimi kila anapokuja Jibril ananiulizia kuhusiana na jirani wangu, mpaka nikadhani pengine iko siku ataniambia ukifa au yeye akifa turithiane.
Lakini kumbe haikuja namna hiyo katika sheria, wala hakuna jirani kumrithi jirani yake kwa sababu ya ujirani, hakuna sheria hiyo. Kwa hiyo Mtume yani ikuonyesha ule umuhimu wa jirani. Kwa hiyo mpaka Mtume alidhania hivi, lakini maana yake ni mapenzi haya. Lazima ufanye kile ambacho kinamfurahisha jirani yako, lakini katika mambo yanamfurahisha Allah. Ukimya kama hivi, maana yake huyu anakosea, huyu jirani ambaye anakufanyia wewe miziki, na wakati mwingine sasa una watoto, na wakati mwingine watoto hawajui, mpaka wanaweza atakahifadhi baadhi ya miziki kutokana na ujinga wa huyu jirani ambaye anakuudhi namna hii. Ikiwezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mfate, mlinganie, mweleze kwa sauti ya upole na utaratibu, kama ni wewe au kama ni mwanamke anafanya, kama ni mwanamume au mumewe akaenda akamueleza, akamshauri kwamba jirani, sisi wenyewe tunayo hata sabufa tuna, maana yake tuna lile redio kubwa ambalo lina sauti kubwa. Sasa je, na sisi tufungue sauti kubwa hiyo na wewe iko athiri? Kuna wakati tunaumwa vichwa, kuna wakati tunataka tupumzike. Kwa hiyo tunaomba kidogo sauti yako upunguze, usiweke sauti kubwa namna hii. Alafu nyimbo nyingine hizi zinazoimbwa hata maadili hazina. Nyimbo nyingi au mafilamu yanayozungumzwa humo, matusi tu wakati mwingine. Kwa hiyo watoto hawa wanahifadhi. Kwa hiyo ni vizuri ujaribu kupunguza sauti, zungumza naye vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa usulubu uliokuwa mzuri, sio maneno makali na matusi. Na hata kama atakuwa pengine amekuwa msusuavu, usigombane naye, muite mwenyekiti wa serikali za mitaa, mueleze, au mtu yote mwenye hikma, au mtu wake wa karibu, kama ni mzazi wake huyo mtu jirani, kama inawezekana ukampata mtu wake wa karibu ambaye anaweza akamnasihi akamwambia aache, hata hatua za kisheria zichukuliwe. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia njia za busara kuweza kumnasihi, na kama ni Muislamu basi ndio mimbabi aula kabisa kuweza kuacha mambo ya namna hiyo, kwa sababu ni makosa makubwa kabisa kumuudhi jirani yake mtu. Naam. Swali lake la pili alikuwa anataka kujua Ukhti Salma, je, yafaa kuvua nguo zote na huku unasoma Qur'ani? Si adabu. Si adabu katika kusoma Qur'ani mtu akawa uchi kabisa. La, inatakikana mtu awe amejistiri, na ni vizuri kwa amejistiri ule utupu wao. Kama ni mwanamke au umevaa angalau tu gauni lako la kawaida, si lazima kufunika kichwa. Na huko pengine wewe na mumeo au kuna watoto wako ndani, si lazima. Gauni yako tu, dira lako pengine refu tu mpaka chini, umevaa vizuri, unasoma Qur'ani. Au kama ni mwanamume basi hata mpaka juu ya kitovu na chini ya magoti, kama tunavyofahamu uchi wa mwanamume ni kiwango hicho, basi akawa mtu anasoma Qur'ani tena akiwa na udhu. Lakini kuwa uchi moja kwa moja la, haipendezi, kwa sababu hata malaika wanaogopa. Yani wale malaika wa rehma huwa hawaingii katika nyumba ambayo mtu amekaa uchi. Wanakaa nje, wanaangalia, wana rehema zao, lakini ukiwa umevaa umejistiri basi wanakuwa ndani. Lakini kwa maana ya kwamba ni kujistiri, ukae katika yale vile sehemu ambazo ni uchi hasa unaohesabika au ni uchi kwa mwanamume na mwanamke, ni kujistiri, maana yake kiwango ambacho unakuwa ni heshima, ni heshima, kwa sababu Qur'ani unapoisoma ni rahma. Kuna malaika ambao wanatufunika. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, itakapokuwa watu wanasoma Qur'ani na wanatafsiri, wanatafsiriana Qur'ani, wanaangalia Qur'ani, basi malaika huwa wanashuka wakitufunika katika mbawa zao za rahma na wakituombea rehma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ukiwa uchi alafu unasoma Qur'ani haipendezi kabisa. Kwa hiyo vaa nguo, fanya mambo yako, kama ulikuwa labda umetoka kukoga, umefanya nini, jitengeneze, kama umejipaka mafuta yako vizuri, umemaliza, vaa nguo zako kwa heshima. Au kama mlikuwa na mume wako mmekaa hivi, basi baadaye mmemaliza mambo yenu, mmekoga, mmerudi, basi hapo ndo mnaweza kufungulia Qur'ani ikawa inaendelea kusoma, au wewe wenyewe mkachukua msahafu baada ya kuwa mmekoga, mmekaa safi na kwa heshima. Kwa hiyo ni akhlaqi nzuri sana kuiheshimu Qur'ani. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza kwamba ni katika miongoni mwenye kutukuza heshima za Allah. Mambo aliyoyatukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe ukayatukuza ni dalili ya ucha Mungu. Kwa hiyo Qur'ani katika miongoni mwa vitu ambavyo cha pekee kabisa, tena haifai kabisa kukaa katika hali ya namna hiyo aliyokuwa unasoma Qur'ani al-Karim. Naam. Ndugu yetu zangu katika imani, swali letu la mwisho ni kutoka kwa ndugu yetu Jafar kule Msumbiji. Anasema kama ameajiriwa alafu muda wa swala umefika, lakini akawa akakatazwa na bosi wake kwamba asiende kuswali mpaka mwenzie aje, pengine kama ni mlinzi aje mwenzio umpokee na yeye na wewe ndio uende. Sasa je, anaweza anakosea au anapata ni kheri afanye hivyo? Jambo la msingi kwanza ni kazi kama hizi unazungumza na bosi wako vizuri. Bwana, mimi muda wangu wa kuswali ni huu, na muda wa swala ukifika naomba niende nikaswali. Kama hakuna wa kukusaidia, basi angalia namna gani ya kuweza kumueleza au kumkabidhi mtu ambaye anaweza ukamwamini akaenda ukaswali. Kama hakuna kabisa na inakuwa ni vigumu, na wakati mwingine kama huyo mwingine anayekuja baadaye anakuja muda wa swala ushatoka hata wakati wake. Kwa sababu swala ni nyakati maalum. Kwa hiyo ule muda wa swala Kama ataweza huyo mwenzio kuja na yupo ndani ya muda wa swala, basi unaweza ukaendelea kudumu katika kazi hiyo. Lakini kama ni kazi ambayo inakunyima fursa ya kuswali, ni bora ukaachana nayo ukatafuta kazi nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah atampa kilichokuwa ni bora kuliko kile alichokiacha biidhnillah. Unaweza kupata mitihani, lakini yote ni mitihani kutoka kwa Allah. Lakini jambo la swala kwa muumini, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala kwa muumini na nyakati maalum, kwa ule wakati ni muhimu. Na salatu jamaa, na kuswali swala ya jamaa nayo ni muhimu wake mkubwa kabisa. Kwa hiyo inapobidi kwamba ukiona kwamba inakuharibia kabisa, hata wakati ule muda wa swala unakuwa umemalizika, kwa hiyo swala ya dhuhuri imeingia mpaka inakwenda imeingia alasiri, mwenzio hajaja, na nikuja mara kwa mara inakuwa ni hivyo, ni bora ukatafuta shughuli nyingine, kazi nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala afwan, atakufungulia kazi iliyokuwa ni bora na yenye kheri na yenye fadhila kuliko hii ambayo inakuingiza katika mtihani wa kuto kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo la kumwabudu Allah ni la msingi zaidi kuliko hata kazi unayofanya, kwa sababu kazi zinaweza kupatikana, lakini muda wa uhai wako ukimalizika utakuwa umemalizika vibaya. Na Allah akujalie upate wepesi, na Allah akufanyie wepesi katika kazi yako, na upate mwingine wa kusaidia na ingie katika wakati kiasi ambacho ibada zote hizo zinafanyika kwa wakati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu katika imani, mpaka hapo tutakuwa tumemaliza maswali yetu katika siku yetu ya leo. Mpaka tutakapokutana katika kipindi kinachokuja, nipende tu kuwashukuru wale wote ambao wamepiga simu na wale ambao hawakupiga simu lakini wamekaa pembezoni mwa runinga zao kuweza kupata faida mbili tatu katika yale ambayo tunayaelezea. Allah tuwafikishe na ajalie katika mizani yetu siku ya Kiyama, sote kwa pamoja na Allah mwisho wa siku atuingize katika pepo yake ya juu kabisa, Firdausil A'la. Sisi sote tuwe pamoja inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Niwatakie usiku mwema wenye burudani na afya na afya tela, na wale wagonjwa wote Allah wajalie wapone, na wale wasafiri warudi salama, na wote tuweze kukutana siku ya Kiyama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikisema subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.